Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu popote pale mlipo duniani, mashallah, mbele yenu hapa Husaynarif, tukiwa hapa watendaji wa taasisi ya Khidmatul Umma kwa niaba ya mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria almaaruf Sheikh Arif Tanzania. Mashallah, leo tukiwa tunawasaidia watu wenye mahitaji, watu ambao maisha yao kidogo magumu, lakini wana uwezo wa kufanya kazi. Leo tunawasaidia vitendea kazi, tunawapa mshipi wakavue wenyewe. Kwa alhamdulillah, kama mnavyoona mbele yenu hapa tuna toyo za matairi matatu hizi tunawapa hawa ndugu zetu wawili. Moja yako hii hapa hii shekhe, funguo hii, na moja yako hii hapa shekhe, funguo hii hapa. Kwa hizi toyo hizi watafanyia kazi, watabebea mizigo sokoni, wapi wapi, watapata chochote kwa ajili ya maisha yao na maisha yao alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake atafungua zaidi, na wao mwisho wa siku watakuwa wao sasa wenye uwezo wa kutoa na wao kwa watu ambao ni wanyonge. Vile vile tumegawa leo cherehani za kushonea nguo tumewapa leo watu ambao wanahitajia hizo, na vile vile tuna pawatila mbili za kulimia zile trekta ndogo ndogo kwa wakulima, na vile vile tumegawa mbegu za vitunguu tumegawa kwa wale wakulima wadogo wadogo, na mbegu za nyanya, na vile vile leo tumegawa bodaboda moja na tumegawa bajaji moja, na tumetoa baro za kanzu zile za nguo za mitumba 8 tumewapa wale ambao wataenda kufanya biashara hizo. Vile vile tumegawa chandarua kwa wale ambao watafanya biashara za chandarua. Kama mnavyojua Tanzania mbu wengi na chandarua ziko katika dimandi, watu wanahitaji vyandarua. Kwa hiyo tumewapa wale ambao watafanya biashara ya chandarua, na tumegawa dawa za asili kwa wale ambao watauza dawa za asili, wanatembeza misikitini na sehemu mbalimbali, wanauzia watu dawa za asili au dawa za sunna kwa lugha nyingine tunasema. Kwa hiyo ndugu zangu, taasisi yenu ya Khidmatul Umma ikishirikiana na taasisi za nje ya nchi kama Abdullah Aid zinafanya kazi kubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania na vile vile nje ya nchi ya Tanzania, duniani kote. Mtakuwa mmeshuhudia huko nyuma mambo kadhaa, mambo mengi imefanya taasisi ya Khidmatul Umma. Ukiingia katika YouTube utaona namna kazi ilivyofanya Khidmatul Umma, na vile vile mbeleni huko inshallah karibuni tutagawa zaidi, tutagawa bajaji zaidi, pikipiki zaidi na mambo mengine inshallah, vijasiriamali vingi tutagawa. Tunamsubiri mwenyekiti wetu tu inshallah arudi kutoka safari yake na tugawe hivyo vyote. Kwa hiyo inshallah wale wote ambao wana uwezo, wito wangu kwa wale wenye uwezo, ndugu zangu, muna uwezo basi tangulizeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yule ambaye atamtimizia haja nduguye basi Allah atamtimizia haja yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith kursi anasema, anfiq unfik alaik, toa mimi nitakupa, toa mimi nitakuongezea. Kwa hiyo usione kwamba vinapungua, una uwezo, tumia taasisi kama hizi. Kama unaona kidogo watu si waaminifu, basi tumia taasisi kama hizi, vyombo kama hivi, pitia kwetu sisi, tutawafikishia wale watu. Jazakumullahu khairu wa ahsanu jaza fi darain.